Mwaka 2004 katika hospitali ya wanawake ya Nairobi, aliyelazwa ni msichana wa miaka 4 aliyekuwa amenajisiwa na mwanamume wa miaka 30, nchi nzima ikighadhabishwa na kitendo hicho. Wabunge wanawake waliokuwa wamemtembelea hospitalini wakilemewa na huzuni. Na huku akitizama matukio hayo kwenye runinga, asichokijua Jane Mbogo Ruvaga wakati huo ni kwamba mwelekeo wa maisha yake ungebadilika kabisa kutokana na matukio hayo ya kuhuzunisha.
Tuliweza kuona lady ministers wakiwa na huzuni katika hospitali ya wanawake ya Nairobi, kwa maana kuna mtoto mchanga alikuwa ameharibiwa na mwanamume, na ulikuwa ni wakati huo, na nikaona huyu mtoto ana shida na anafaa kusaidiwa na mtu, na kama mzazi wake hajaonekana kwa wiki 2, hizo ni siku nyingi sana. Na nikaona nikitoka na niwache huyu mtoto na nisikie kitendo kama hicho kimefanyika kwa huyo mtoto, sitawahi kujisamehe.
Ni nyumbani mwake Jane Ruvaga, kelele za watoto zinatawala kote. Watoto 14 wote chini ya umri wa miaka 5 wakimuita mama, ila sio wake aliowazaa. Jane anawachukua watoto ambao wametupwa na mama zao muda tu wanapozaliwa, akiwaleta wote nyumbani mwake anakoishi na mumewe na wanawe 4 na kuwapa hifadhi.
Mimi niliwapoteza wazazi wangu kitambo nilikuwa mdogo, na tukawa tuko watoto 8. Kwa hivyo nilijua kukaa bila wazazi vile huwa. Na nilipokuwa mkubwa na nikawa mwalimu, nikawa natamani kusaidia watoto kwa sababu hata sisi tulisaidiwa.
Tofauti na nyumba za watoto, Jane anaishi na watoto hawa zaidi ya 20 kama walio wake na sio kama hifadhi tu ya watoto. Ila hakuanza tu ghafla. Alikuwa na mzigo wa kutembelea nyumba zingine za kutoa hifadhi kwa watoto. Safari moja katika mojawapo ya hifadhi hizi ndio ilikuwa mwanzo wa kutekeleza azimio lake.
Tuliwahi kukuta watoto wawili, watoto wasichana, mmoja wa mtoto wa miaka 4, mwingine mwaka 1.5 hivi. Yule wa miaka 4, ule mji wakasema wanaweza kusaidia huyo, lakini yule tulikuwa tuwache nyuma alikuwa na ugonjwa wa kutopata calcium ya kutosha. Kwa hivyo kutoka kiuno chini alikuwa hawezi kutoka. Alikuwa na nywele ndefu, watoto walikuwa wamemwaga mchanga kwa kichwa chake. Wale majirani walikuwa wanamvalisha nguo nusu kwa sababu akijichafua wako wanataka kufua zile nguo. Na nikaona tutatoka na tuache yule mtoto pale, na ndio sasa hakuwa na mtu kabisa wa kumweza hata kumlisha. Nikamuuliza ofisa, nikienda na huyu mtoto kwangu itakuwaje?
Hakuwa na mahala pa kumpeleka Hope ila nyumbani mwake. Bila hata mfadhili, Jane alianza kuwachukua watoto wengine, idadi kuu yao wakiwa ni wale wachanga, akilazimika kuacha kazi yake ya ualimu ili kuwapa hifadhi vyema. Mfadhili wa pekee aliyekuwa naye ni mwanawe wa kwanza ambaye kiwango kikubwa chake cha mshahara hutumika kuwalisha watoto ambao sasa wamekuwa familia.
Kama familia tukaona labda kuna kitu kidogo tunaweza tukasaidia, labda kuna watoto wanasumbuka na huenda ikawa tunaweza kuwasaidia watoto.
Ananionyesha baadhi ya wale wachanga ambao wote walikuwa wametupwa kwenye taka, na baada ya miezi kadhaa unaona tofauti. Hii akinieleza ndiyo raha yake.
Nikiangalia mtoto umemchukua, mtoto alikaa kama anaweza kufa, uone huyu mtoto ameenda milestone zote, ameketi, ametembea, sasa wanaenda shule. Sioni kama kitu kingine kimenipatia satisfaction kama hiyo. Kwa hivyo hata kama kuna changamoto nyingi, ni kitu inafanya nasikia niko na furaha, ama happy person.
Ila haijakuwa rahisi. Ili kukidhi mahitaji ya watoto wote hawa inamgharimu shilingi 130,000 kila mwezi pamoja na ada ya nyumba. Kwa mara kadhaa wakisalia bila hela, haswa pale hela hizo zinatumika kugharamia matibabu ya watoto ambao wengi huwasili na matatizo ya kiafya. Vitu vyao vikipigwa mnada miezi kadhaa iliyopita walipolemewa kulipa ada ya nyumba.
Mwezi wa 8 wote ungekuja kwa hii nyumba yetu ilikuwa hall. Lakini uzuri ni kwamba hawachukui pahali pa vitu vya kukulia, hawachukui jiko, hawachukui vitanda.
Ila Jane anakiri kwamba licha ya changamoto zote hizi hajabadili nia ya kuwa mlezi wala kurudi nyuma.
Hatuna mtu tunangoja ati mwisho wa mwezi atatuletea pesa ama ataleta kitu fulani. Lakini sijawahi kuwa na woga ya kwamba sitapata chakula cha kupatia watoto. Na kusema ukweli, hawajawahi lala njaa.
Wanaishi kama familia, yeye na watoto wake wa kuzaliwa pamoja na Hawa. Jina Future Hope likitokana na mtoto wa kwanza aliyechukua na kumpa jina Hope. Jane akiendelea kuwapa matumaini ya kuishi watoto hawa ambao pengine hawangekuwa hai hii leo. Esther Kahumbi, makala ya Maisha Peupe, KTN Leo Jumapili.